Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri tena. Ni siku nyingine tena Mungu ametupatia. Ninaamini ya kwamba uko salama na neema ya Mungu inazidi kufunika, na neema ya Mungu inazidi kutetea, na neema ya Mungu inazidi kukuhuisha. Leo Mungu ametupa neema. Natamani tuangalie somo linasema tunza thamani ya wokovu ambayo Mungu amekupatia, ama tunza haki ya wewe kuzaliwa mara ya pili ambayo Mungu amekupatia. Jukumu la kutunza wokovu ambao Mungu amekupatia ni la kwako, sio la Mungu. Na jukumu la kukua katika wokovu sio la Mungu, ni la kwako na wala sio la Mungu. Biblia anasema katika Ufunuo ya kwamba linda sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Lakini sehemu nyingine, Waebrania 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema ya kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipouthamini wokovu mkuu namna hii? Wokovu mkuu namna hii. Naomba nisome andiko kwa ajili ya kujua mfano wa hasara ya kupoteza hiki kitu. Najua utanielewa. Ngoja nisome Mwanzo 25 mstari wa 29. Neno la Mungu linazungumza hapa kisa cha Yakobo na Esau. Ngoja nianze. Anasema Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Shika hapa, haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka zake. Hivyo Esau akaidharau haki ya mzaliwa wa kwanza. Katika Israeli, mzaliwa wa kwanza alikuwa na haki ya utawala katika jamii au katika nyumba nzima. Ukisoma Biblia katika Kutoka, Mungu wakati anawapa wana wa Israeli maelekezo alisema mzaliwa wa kwanza ni wa Bwana. Na akuzungumzia tu katika watoto, alizungumzia katika kila eneo. Mzaliwa wa kwanza ni wa Bwana. Na hata wewe ni shahidi, katika familia zetu na katika jamii zetu, mtoto yoyote anayezaliwa kama mzaliwa wa kwanza, kuna privilege alikuwa anazipata, kuna urithi, kuna majukumu. Hata ufalme, mzaliwa wa kwanza alikuwa anapewa ufalme kutokana na kwamba yeye ndiye wa kwanza kwenye familia hiyo. Ndipo ilivyo hata kwenye mfumo wa Mungu kwamba mzaliwa wa kwanza alikuwa ni wa Mungu. Esau alikuwa ni wa kwanza kuzaliwa kuliko Yakobo. Japo kulikuwa na vita, hawa watu walikuwa ni mapacha wawili, lakini Esau ndo alikuwa ni kurwa. Esau alikuwa ni kurwa, akazaliwa katika mzaliwa wa kwanza. Na Isaka alikuwa anajua kabisa kwamba katika nyakati zake za uzee atakapotaka kuachilia baraka, mtu wa kumwachilia baraka na mtu wa kumwamini atakuwa ni nani? Ni Esau. Lakini kulikuwa na vita hapa katikati ya kwamba Yakobo anahitaji haki ya mzaliwa wa kwanza. Alipokuwa anahitaji haki ya mzaliwa wa kwanza, akamwambia Esau, akamwambia niuzie haki ya mzaliwa wa kwanza kama kweli una njaa ya chakula. Lengo alichokuwa anapima, alikuwa anapima, je, Esau kama Esau anaichukuliaje thamani yake ya mzaliwa wa kwanza? Je, anaiona thamani yake ya mzaliwa wa kwanza ni kama kitu cha kawaida kwenye maisha yake, au anaona ni kama kitu kilichobeba hatima yake na hatima ya uzao na hatima ya jamii nzima? Esau akamwambia, itanifaia nini mimi hicho chakula, au itanifaia nini mimi hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza? Nipe chakula nile. Kwa sababu ya njaa akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Sasa haya mambo yameandikwa ili sisi tujifunze ya kwamba leo haki ya mzaliwa wa kwanza inafananishwa na haki ya kuzaliwa mara ya pili, ambako sisi tumezaliwa ndani ya Kristo. Wokovu tulioupata ndani ya Kristo. Petro wa kwanza 1 mstari wa 23, neno la Mungu linasema kwamba mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu ya kuharibika, bali kwa ile isiyo ya kuharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sisi yani tumezaliwa mara ya pili.
Si kwa mbegu ya kuharibika, bali kwa ile isiyo ya kuharibika, kwa neno la Kristo linalodumu hata milele. Manake tumezaliwa tu wana halali wa Mungu, sawa sawa na Yohana 1 mstari wa 12. Chakula kinafananishwa na mahitaji na shauku na tamaa na masumbufu ambayo tunaweza kukutana nayo mara kwa mara kwenye maisha yetu. Ulimwengu huu namna ulivyokuwa fashioned, Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani ameutengeneza ulimwengu huu ya kwamba kuhakikisha kila kiumbe kinaingia kwenye mfumo wa ulaghai, mfumo wa uhalifu, mfumo wa uovu ili uweze kupata kitu. Yaani namna ambavyo Shetani ametumia vibaraka wake, ametumia ajenda zake kutengeneza mfumo duniani, ametengeneza mfumo duniani ambao utahakikisha kwamba kama unahitaji kutoboa kwenye maisha, lazima uwe muhalifu, lazima ukutwe na hatia mbele za Mungu ili ndo utoboe katika maisha. Lakini Biblia inatia moyo, inasema bali wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bali wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yaani Shetani ameufashion ulimwengu huu ili kwamba ukitaka kutoboa lazima uwe na dosari, lazima uwe muuaji ili utoboe. Huwezi kutoboa kama sio muuaji, huwezi kutoboa kama sio mhalifu. Ndo Shetani alivyo design ulimwengu huo. Lakini neema ya Mungu ipo kwa watu wale waaminio. Kwa hiyo ninaufananisha ile haki ya mzaliwa wa kwanza na kama wokovu, lakini nafananisha chakula na njaa kama hitaji, alafu chakula ndicho kilichopo. Kwamba Esau ameamua kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula, afu akaondoka. Lakini ukienda mbeleni utagundua kwamba Esau baada ya kupoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza alipata hasara kubwa sana, kiasi kwamba akaanza kumtafuta Yakobo ili amwangamize. Akaanza kumtafuta Yakobo ili amharibu, kwa sababu ameshapoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hili neno leo ndugu yangu linakuja kwenye maisha yetu ya kwamba tumepokea wokovu wa thamani ambao hatukuupokea kwa dhahabu, hatukuupokea kwa fedha, hatukuupokea kwa mali, hatukuupokea kwa kitu chochote, bali tuliupokea kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ni wajibu wangu mimi na wewe kuutunza huu wokovu. Waibrania 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema sisi je, tutapataje kupona tusipouthamini wokovu mkuu namna hii? Wokovu ambao ulimgharimu Yesu maisha yake, wokovu ambao uligharimu damu ya Yesu, wokovu ambao uligharimu mtu asiyekuwa na hatia. Tutapataje kupona kama tusipouthamini wokovu mkuu namna hii? Na kipo kitu kimoja kikubwa kinachoweza kuharibu thamani ya wokovu kwenye maisha yetu, kinaitwa ni dhambi. Dhambi ndo kitu kikubwa kinachoharibu thamani ya wokovu kwenye maisha ya mtu. Mtu anapokuwa ameokoka afu anarudi kwenye maisha ya anasa, kwenye maisha ya dhambi, kwenye maisha ya uovu, ule uzima au uhai au ile umaana wa wokovu wake huwa unaanza kuondoka moyoni. Na ndio maana kila wakati Yesu alikuwa anawaambia jihadharini, kesheni, kwa maana hamjui siku ya kujiliwa na Bwana wenu. Kesheni. Kwa nini? Kwa sababu kumbe kuna uwezekano wa kulala. Wale watu walipokuwaga wamelala, akaja adui akapanda magugu, akati Mungu wao alipanda ngano na alipanda mbegu njema. Kwa huu ni wito wetu kwangu mimi na wewe ambaye umemshikilia Kristo Yesu. Usikubali kupoteza thamani ya wokovu wako kwa tamaa, kwa shauku, kwa mapenzi ya mwili yanayoenenda kila siku. Sasa nini nifanye? Wagalatia 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Hili ni wito, kuenenda kwa Roho. Yule Roho wa uzima ambaye tumempokea, Yesu anasema anaitwa msaidizi, naye atatusaidia sisi kuishi kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Atatusaidia sisi kuishi ule uzima na ule utakatifu ambao Mungu alikuwa ametukusudia. Kwa hiyo nikutie moyo na nikupe nguvu ya kwamba yamkini uko katika mazingira ambayo umefikia tamaa, umefikia harakati ambayo unatamani kuacha kile Mungu alichokipanda ndani ya moyo wako. Usikubali kuyumbishwa nyuma, usikubali kurudi nyuma, wala usikubali kurudi nyuma kule ambako ulitoka. Usikubali kuentertain na maisha ya uovu na maisha ya dhambi. Kubali kuzidi kubaki ndani ya Kristo. Biblia inazungumza wazi katika Wakolosai 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, basi neno la Kristo na likae kwa wingi moyoni mwenu, huku mkionyana, mkifundishana na mkimwimbia Mungu.
Lakini Wakolosai, Waefeso 3 mstari wa 17 anasema Kristo na aketi moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na msingi na shina katika upendo. Kwa hiyo usikubali kupoteza wokovu ambao Mungu amekupa kwa sababu ya mahitaji. Ni heri yale mahitaji yako uyaangushie mikononi mwa Mungu. Anajua namna ya kukupa shauku ya kile kitu ambacho unakihitaji. Tatizo ni kwamba wengi tunatilia shaka hekima ya neno la Mungu, na wengi tunatilia shaka kile Mungu anachoweza kukifanya kwenye maisha yetu. Mungu akubariki, naamini umepata kitu. Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko kitu kingine ulindacho. Linda wokovu, linda thamani ya wokovu. Kwa nini hadi watu wanajikuta wanaingia kwenye gharama wanapata hasara? Ni kulinda nuru ya Kristo iliyoko ndani yao. Ni kulinda nuru ya wokovu iliyoko ndani yao. Kitu ambacho umekipokea ukikipoteza, kukirejesha ni gharama kubwa mno. Hakirudi kiuwepesi kama watu wengi wanavyofikiria. Ukianguka kwenye maisha ya dhambi leo, labda umeanguka kwenye dhambi ya uzinzi na ulikuwa umesimama, kurudi tena kwenye nafasi ambayo ulikuwa umekaa ni kazi. Mungu kweli anaweza akakusamehe, Mungu kweli anaweza akakuhurumia, Mungu kweli anaweza akakusamehe kabisa, lakini kurudi kwenye nafasi ambayo ulikuwa umesimama, kurudi kwenye ule uaminifu ambao ulikuwa umesimama ni kazi, ni kazi. Kwa hiyo ni jukumu lako kutunza na kulinda thamani ya wokovu ambayo Mungu amekupatia kwenye maisha yako. God bless you. Ninakuombea neema ya Mungu izidi kufunika na kutetea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Amen.